Ni kushukuru mwanafamilia wa Zoomer Online TV kwa kuchagua kilicho bora zaidi, lakini ni kushukuru sana wewe ambaye umeamua kusubscribe, lakini pia kugusa alama ya kengele ili uweze kuendelea kupata taarifa zetu zote za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Nikualike kwa moyo mkunjufu kabisa, ila wewe ambaye bado hujasubscribe ni vyema ukasubscribe na kugusa alama ya kengele ili uweze kupata taarifa zetu zaidi. Nikushukuru wewe ambaye umefanya hivyo. Leo katika habari zetu za kimichezo tunafahamu kwamba dirisha kubwa la usajili litafunguliwa siku si nyingi ili watu waweze kufanya usajili katika timu zao kwa ajili ya msimu ujao. Jambo hili limeanza mapema sana katika klabu kubwa mbili, klabu ya Simba Sports Club pamoja na ile klabu ya Yanga. Sasa tuna habari mpya kabisa, watu wamekamiana, lakini watu wameendelea kujikusanya vizuri ili kuweza kuhakikisha wana uwezo wa kuwang'oa baadhi ya wachezaji ambao wako ndani ya Tanzania, lakini pia wale ambao wako nje ya Tanzania. Namaanisha hapa kutoka kwenye timu kubwa ambazo ziko hapa barani Afrika. Kabla hata ya msimu wa mwaka 2019 2020 kumalizika, vigogo wa soka nchini Simba pamoja na Yanga wameanza harakati za kimya kimya za usajili ili kuimarisha vikosi vyao kwa ajili ya msimu ujao. Klabu hizo zimewaweka katika rada zao baadhi ya wachezaji huku zikiwa na mpango wa kuwatema baadhi ya wachezaji ambao wameonekana kuwa na viwango vya chini ama viwango ambavyo haviwaridhishi mashabiki pamoja na makocha. Kwa muda mrefu masuala ya usajili wa klabu ya Yanga pamoja na Simba yamekuwa yakichukua matokeo ya tofauti ambayo kuna wakati zimekuwa zikifanya usajili unaoleta tija zaidi, lakini upo wakati pia wanafanya usajili ambao mategemeo yao yanakuja kuwa ni tofauti na vile ambavyo walikuwa wanawaza. Kuna wakati wanawasajili wachezaji ambao wanategemea huenda wakafanya vizuri uwanjani, lakini mambo yanakuwa ni tofauti. Sasa maandalizi yaliyofanyika yanawezesha baadhi ya mastaa kutoka nchi mbalimbali kuweza kusajiliwa kutokana na pesa nyingi ambayo tayari imeshatengwa kwa ajili ya kufanya hivyo. Kuna taswira ya wazi kwamba usajili wa dirisha kubwa utakaofanywa na klabu hizo mbili kongwe hapa nchini mara baada ya msimu huu kumalizika utakuwa wa aina yake kutokana na mazingira halisi ya ubora na mahitaji ya vikosi vyote viwili kwa sasa na bajeti ya nguvu na ya kiuchumi na gharama au thamani ya nyota zinazohitaji kuwasajili ili watumike msimu ujao. Msimu uliopita ikumbukwe kwamba Simba walitawala dirisha la usajili kutokana na nguvu kubwa ya kiuchumi walionayo ambayo iliwapa jeuri ya kusajili nyota wenye majina makubwa ambao ama walikuwa katika rada ama walifanya mazungumzo ya kujiunga na timu nyingine ikiwemo Yanga. Inaonekana kwamba wakati uliopita Simba iliweza kusajili ikichukua wachezaji huenda ambao walishafanya maongezi na Yanga, lakini kutokana na nguvu ya pesa iliyokuwepo na siku hizi wachezaji wengi wanatizama pia maslahi, wakaweza kufanikiwa kuwachukua baadhi ya wachezaji. Hata hivyo mambo yamebadilika kwa sasa, ambapo nguvu ya fedha ambayo Yanga wanayo kutokana na wadhamini wake, japo wamesitisha kidogo kujitolea, imeifanya iweke mikakati mizito ya kuhakikisha inawanasa wachezaji bora na wa kiwango cha juu katika dirisha lijalo la usajili. Usajili wa wachezaji kama Bernard Morrison, Ditram Nchimbi na Haruna Niyonzima ambao ilifanya katika dirisha dogo, huku ikiwaacha kundi kubwa la wachezaji wake wa kigeni ambao ilikuwa tayari kuwavunjia mikataba ili wapishe ujio wa hao wapya. Ni kiashirio tosha kuwa Yanga inaenda kivingine katika usajili wa dirisha kubwa mara baada ya msimu kuweza kukamilika. Lakini Simba bado nao wameendelea kuwa na nguvu kubwa ya kifedha ambao bado inawapa jeuri ya kutamba katika dirisha la usajili na kunasa wachezaji ambao wapo katika mpango wao. Sasa inasemekana kwamba timu zote mbili, timu ya Simba pamoja na Yanga, zimeweza kutenga aidha zaidi ya bilioni 4 kwa ajili ya kuweza kuwasajili ama kwa ajili ya kuweza kusajili wachezaji ambao watakuwa ni bora zaidi katika timu zao. Sasa habari ambazo tuko nazo kwa upande wa timu ya Simba Sports Club ni kwamba Endapo Simba watataka kuimarisha kikosi chao kuelekea katika ndoto za kucheza michuano ya kimataifa hapo mwakani, basi wameweza kuwa makini zaidi katika swala zima la usajili. Hivyo inatokana na ukweli kwamba kikosi hicho kina wachezaji wengi wakongwe waliocheza kwa kipindi kirefu na hivi sasa wakielekea ukingoni ama wakielekea kumaliza muda wao wa kuchezea timu ya Simba. Mtendaji mkuu wa Simba Senzo, muda mfupi kabla ya kukabidhiwa jukumu la kuisuka upya klabu hiyo aliwahi kuzungumza hilo, akisisitiza miongoni mwa jukumu zito alilolifanya ni kuhakikisha wachezaji chipukizi wanapata nafasi kikosini. Hata hivyo, zoezi hilo hakuweza kulikamilisha kwa asilimia kubwa kutokana na kutokuhusika moja kwa moja katika usajili uliopita. Sasa hii ndio imekaa vizuri zaidi kwamba mchongo wa usajili katika klabu hiyo umeanza mdogo mdogo, huku mawakala wakifanya kazi hiyo kwa umakini mkubwa katika kipindi hiki ambacho michuano ya ligi imesimamishwa kwa siku 30. Habari kuhusu mchakato wa usajili kuanza kimya kimya umeanza kuwafikia wachezaji mbalimbali, hususani wale wenye marafiki zao wanaocheza katika timu za hapa nchini Tanzania. Wale ambao ni wageni wanaochezea timu za hapa nyumbani wameweza kuwapa wenzao taarifa kwamba huenda dirisha hilo litakapofunguliwa basi wanaweza wakapata nafasi. Hivyo taratibu wameanza kufuatilia namna gani wanaweza kuwasajili ama namna gani wanaweza kusajiliwa katika timu tofauti tofauti. Miongoni mwa wachezaji waliofikiwa na habari njema kutoka klabu ya Simba ni raia wa Nigeria. Huyu si mwingine bali ni Victorien Adebayor ambaye kwa sasa anakipiga nchini Ghana katika klabu ya International Alliance Football Club. Naye ni miongoni mwa watu ambao wameweza kupata taarifa njema kutoka kwa Simba Sports Club kwamba huenda Simba Sports Club ikaweza kukaa naye meza moja na kuweza kujadili namna gani wanaweza kumleta katika timu ya Simba. Mido huyo ambaye inasemekana anafahamiana vizuri na aliyekuwa kiungo wa Simba James Kotei anaitaka Simba baada ya kupata mchongo kutoka kwa ofisa wa klabu ya Madema ambaye amekuwa na uhusiano mzuri na klabu ya Simba. Akizungumza kwa njia ya mtandao, Adebayor alikiri kuifahamu Simba kupitia rafiki yake wa karibu Kotei na akasisitiza endapo klabu hiyo itamhitaji hatosita kujiunga nayo kwa kuwa anatamani sana kuichezea timu iliyoko nchini Tanzania. Endapo sasa Simba itanasa saini ya nyota huyo, itakuwa imeongeza wapachika magoli ama wapachika mabao wazuri na vijana, kwani mchezaji huyo amefikisha umri wa miaka 23 na ana kiwango kizuri zaidi cha ufungaji. Katika msimamo wa ligi yao, timu yake ipo nafasi ya 10 kati ya timu 18, lakini yeye alifanikiwa kuwa mchezaji bora wa mwezi uliopita akiwa amefunga mabao 7 na jumla anayo mabao 11 katika orodha ya wafungaji bora, huku akitoa pasi 5 za mabao. Adebayor pia anacheza kwa mafanikio makubwa katika klabu ya AC Douanes kuanzia mwaka 2014 hadi 2017 ikiwa inashiriki ligi kuu ya Nigeria, na baadaye akajiunga na US Rouen ya Ufaransa kisha AC Jean kabla ya kutua Inter Allies ambayo anaichezea kwa sasa. Tunaona kwamba tayari watu wameanza kupepesa macho huku na huku, lakini inasemekana kwamba mchezaji huyu yupo tayari kujiunga na timu ya Simba. Hii ni baada ya kuweza kupenyezewa taarifa na mchezaji aliyekuwa kiungo wa Simba James Kotei kwamba dirisha litafunguliwa na huenda wakamuona nyota huyu ambaye anachezea timu iliyoko huko Nigeria na akapewa nafasi ya kuweza kuingia katika klabu ya Simba, na yeye mwenyewe ameweza kukiri kwamba anaikubali Simba, lakini pia anatamani kuchezea timu ambayo inapatikana hapa Tanzania. Sasa huenda bilioni 4 zilizotengwa kwa ajili ya kufanya usajili, kiasi fulani cha fedha kutoka kwenye bilioni 4 hizo ikatumika kuweza kumsajili mchezaji huyo ili kuja kuongeza nguvu zaidi katika nafasi ya ufungaji kwenye timu ya Simba Sports Club. Na ikumbukwe kwamba Simba Sports Club waliwahi kuzungumza na kusema kwa sasa wanahitaji kuwasajili ama wanahitaji kuwaajiri vijana zaidi ili waweze kucheza muda mrefu zaidi katika timu na waweze kumudu mpira zaidi wakiwa uwanjani. Je, bilioni 4 zilizoandaliwa na timu ya Simba pamoja na timu ya Yanga Zitafanikisha kuwaleta mastaa walioko nje kuja kuzichezea timu za Simba na Yanga? Majibu ya hayo yote utayapata hapa hapa Zoomer Online TV. Tutaendelea kukusogezea habari hizo pindi tu zinapotufikia. Nikushukuru wewe ambaye umesubscribe, wewe ambaye bado, ni vyema ukabonyeza subscribe na kugusa alama ya kengele ili uweze kuwa miongoni mwa familia ya Zoomer Online TV. Tunakupenda sana, nami nikutakie wakati mwema.